Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, mchambuzi wetu wa masuala mbalimbali kijamii, uchumi, siasa na mambo ambayo yanaendelea duniani na maanisha ulimwengu mzima. Leo bwana, kipindi ni mjadala kama ilivyoada, na kubwa zaidi tunaenda kuangazia speech ama namaanisha hotuba ya kwanza ya mkuu wa mkoa wa Kagera Bwana Albert Chalamila baada ya kuwa amekabidhiwa ofisi rasmi ndani ya mkoa huu wa Kagera, na amezungumza mambo mengi sana ikiwemo na kusifia makabila yaliyopo katika mkoa wa Kagera, Wahaya, Wahangaza, Washubi, kwamba ni watu ambao watu wanaongea, wanapenda kuongea, wanapenda kusema ukweli, watu wacheshi, vitu vingi sana amezungumza. Lakini hapa niko na mchambuzi wangu, tutaijadili hotuba kwa ufupi, lakini kabla ya hapo kwanza tupate kusikiliza maoni ya watazamaji ama na watu ambao kutoka mtaani wana maoni gani, wakazi wa mkoa wa Kagera hususan kutokea wilaya ya Ngara wanamzungumziaje?
Kwa Wahangaza ni kitu ambacho kimeanza zamani, na pia kwa Washubi sote ni sawa,
Na vipi kwa upande wa nani hawa Wahaya, vipi unafahamu vipi na?
nao pia ni wasomi wazuri, wana maendeleo kielimu.
Okay, sasa ikiwa kama ni mtu ambaye ni mkazi wa huku Ngara na pia unamtarajia mkuu wa mkoa, ikiwa pia upo maeneo ya Ngara Kabanga kama ulivyosema ni na Kabanga tunafahamu ipo mpakani kati ya Burundi na Tanzania. Mkuu wa mkoa amesema atakuja kuhakikisha analeta mahusiano mazuri katika hizi nchi kati ya Burundi na Tanzania, ni kuongeza zile diplomasia. Kwa upande wako labda unaonaje muingiliano wa sasa hususan wewe upo mpakani wa kuingia Burundi na kuja Tanzania, unaonaje?
Anaweza kama ametusaidia kwa sababu kutengeneza urafiki na nchi jirani ni vizuri.
Wewe umempokeaje mkuu wa mkoa wa Kagera?
Tumempokea kwa furaha kwa sababu tumefurahi kuona tumepata mwingine tena kutusaidia majukumu.
Bana, kule Mbeya tunaona alikuwa amechangamsha sana, labda pengine Kagera napo kuna kuja kuchangamka kama Mbeya.
Ni kuangalia ratiba yenyewe atakuja kufanya na Kagera akichangamsha itachangamka.
Bwana.
Tumefurahi sana kumuona ameingia tena, kumpokea kwa furaha tu.
Bwana Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Kagera, anasifika ni miongoni mwa viongozi ambao wamenyooka, viongozi wakali, viongozi ambao wanapenda kusimamia vitu waone vinaenda. Na kwa kauli zake amezungumza kwamba kuna mambo mengi huko anatamani kuhakikisha Kagera inakuwa Kagera ile ambayo inafanania kutokana na hadhi ya kuwa na mipaka ya nchi kama ipo na Rwanda, kuna Burundi hapa. Lakini ikiwa kama ni mtu ambaye unakaa huku mpakani, na hususan amezungumzia watu wa huku Hangaza kwamba wana sifa za watu waongeaji wa nini. Kwa upande wako vipi hizi sifa za uzungumzaji na watu ambao wa kweli na wamenyoka unazionaje? Ni za kweli?
Kiukweli pande wako hivi Uangazani, kama mimi mwenyewe mimi hususan mimi ni Mwangaza. Sasa ni sisi Wahangaza ni watu ambao hatupendi kuzungumza sana, ila ni watu wastaarabu ambao tunapenda, hasa sisi ni wachapakazi ambao tunapenda uwaga siku zote kupiga kazi ili tupate kuweka maendeleo ya nchi yetu vizuri. Ya yangu ndo hayo.
Yaani hizo ndio sifa za Wahangaza.
Yeah, ndo sifa za Wahangaza of course.
Kwenye upande wa labda kunyooka hivi, kama kuna jambo hivi hawapendi kukaa nayo moyoni likoje kwa upande wako wewe? Kama wewe si Mwangaza bana, ukisikia jambo au mtu akikufanyia kitu huwa unapenda kumwambia au unakaa nalo moyoni kwa upande wako?
Ndio mimi Mwangaza. Of course kama ni mimi, kama mimi Mwangaza, najua nimeishi na Wahangaza sana, naelewa. Kwa kama ni Mwangaza tuseme itokee namna fulani, labda wanalondana fulani, wanagombana fulani. Kweli Mwangaza kama Mwangaza yeye hasa alificha sana moyoni. Anamwambia ukweli namna hii, kama labda hii umekosea. Kwa anajaribu kuhusu huyu Albert Chalamila mkuu wa mkoa, tuna kama sisi hapa hivi tulikuwa tumpatie ushirikiano. Yangu ndio hayo, tulikuwa tumpatie ushirikiano ambao unaweza kuweka, ambao unaweza kumsaidia yeye na kumpatia ushirikiano ambao tuseme anaweza kuweka tunaweza hata sisi wenyewe tukajichangia wenyewe tukaweka maendeleo ya hapa hapa Kagera tukaweka kwa sawa.
Okay, mtazamaji, naamini umepata kuwasikiliza wakizungumza na kutoa maoni yao. Uncle G, umesikiliza maoni ya watazamaji wetu, lakini vile vile ya watu ambao wadau wa Simamia TV na watu ambao wanaishi mkoa wa Kagera wakazi kabisa. Umeyasikia naamini. Wewe unazungumziaje kwanza hotuba ya mkuu wa mkoa wa Kagera baada ya kuwasili tu na kukabidhiwa ofisi?
Ni kweli kabisa maoni nimeyasikiliza kwa Wanakagera ambayo wameyatoa juu ya ujio kwanza wa mkuu wa mkoa mpya, lakini pia speech ambayo aliifanya ya kwanza kabisa baada ya kufika au kuwasili mkoa wa Kagera. Na mimi kama mchambuzi naweza nikasema kiongozi kabla hajaenda sehemu ambayo anatakiwa kuiongoza, kwanza lazima aende asome au asome tabia wale ambao anaenda kuwaongoza ili ajue ni jinsi gani anaweza kuishi nao, kwa sababu ukienda kuishi na watu ambao hujui maisha yao yakoje, basi huwezi kuwaongoza. Mwisho wa siku mtarumbana na kugombana, na mwisho wa siku huwezi kuwaongoza. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Albert Chalamila kitu ambacho amekifanya kusoma tabia za Wanakagera kabla ya kuingia Kagera, mimi nadhani kitu ambacho kitamsaidia na kumbeba na pengine kinaweza kikampa pia ushirikiano, kwa sababu atajua ni jinsi gani ya kucheza na wananchi ili waweze kumpa ushirikiano kama alivyoweza kuahidi kwamba anaenda kutengeneza mazingira rafiki katika mipaka, na ikizingatiwa mkoa wa Kagera una mipaka mitatu.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia mkoa wa Kagera kuwa na mipaka mitatu mikuu, tukizungumzia Mtukura, Rusumo na Kabanga. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ya Kabanga kwa hapa ni Kabanga, ukizungumzia Kobero ni Burundi.
Kobelo. Okay, ni Kabanga, yes. Burundi, sawa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwamba anatarajia kupewa ushirikiano na Wanakagera ili kuhakikisha kwamba pengine wananufaika na mipaka yao ambayo ipo katika nchi hizi, tukimaanisha Uganda, Rwanda na Burundi.
Na Burundi. Lakini Uncle G, wewe naamini ni mtu ambaye umeishi kwa miaka kadhaa huku hususan katika wilaya ya Ngara, labda kwa upande wako wewe ume experience vipi tabia za watu wa huku kwa ufupi zaidi?
Unajua, katika uchambuzi wa leo nisingependa niongee sana, labda pengine turuhusu watu kuweza kuzungumza kwa njia ya simu, na tunaye mdau wetu hapa tuweze kuzungumza naye moja kwa moja kupitia kipindi cha leo.
Okay, sawa.
Halo,
Hello.
habari yako?
Nzuri nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV wakati huu, utambulisho tafadhali.
Mimi naitwa Siriaku Mababu, niko huku Ngara.
Ndio.
Nafanya shughuli zangu za ujasiriamali pamoja na kilimo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani kitu ambacho nilikuwa na kuzungumzia kuhusiana na mambo labda ujio wa huyu mkuu wa mkoa mpya,
Ndio.
bwana, kuna msemo usemao kwamba mgeni karibu mwenyeji apone.
Ndio.
Kwa hiyo ujio wake inawezekana ikawa na mitizamo tofauti au ikawa na faida mbili kwetu, kwa maana kwamba yeye, faida ya kwanza ikawa yeye akaja akasaidia katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya mkoa wa Kagera.
Mm. Mm.
Alafu pili, kwa kuwatumia Wanakagera wanaweza akajifunza pia kutoka kwetu, unaona.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi kama mwanadamu mtu anapokuja yeye anakuja na maarifa fulani, na wakati huo maarifa haya akachanganya na wenyeji, basi unajikuta kwamba wote wanatoa kitu ambacho ni kikubwa, na pia labda huko alikokuwa anafanya alikokuwa anaishi au anaongoza, na pia anaweza akaletea uzoefu ambao alikuwa nao kule, akauchanganya na uzoefu ambao watu wenyeji walionao, basi ikasaidia kusukuma gurudumu la mkoa wetu.
Mm. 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 Aisee, mimi ni kushukuru sana. Naamini umewakilisha vyema wanamkoa wa Kagera, na pengine alizungumza pia katika masuala mazima ya mipaka, na ikizingatiwa mkoa wako huu wa Kagera una mipaka mikuu mitatu kwa maana ya Rusumo, ukienda pia kule Bukoba kuna Mtukura, na kwa wilaya hii ya Ngara kuna Kabanga. Pengine nyinyi kama wananchi mnaahidi kumpa ushirikiano ili kuhakikisha katika masuala ya mipaka, masuala ya biashara hapa mipakani pia yanakuwa yanaimarika zaidi.
Ndio, kwa sababu ushirikiano ni kitu cha msingi sana katika kusukuma gurudumu la maendeleo mbele, na kama kiongozi lazima apewe ushirikiano wa kutosha ili kujua tatizo na changamoto ambazo labda zinakumba Mpaka kama hii ambayo tunaishi asilimia kubwa kwa mkoa huu tuna hiyo mipaka uliyoitaja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta kwamba bila kuwa na ushirikiano, basi yeye hawezi akafanikisha.
Kabisa. Sawa, tukushukuru sana na asante kwa ushirikiano katika kipindi chetu cha leo, na usichoke kushiriki katika vipindi vyetu vya Simamia TV.
Nashukuru sana, asante.
Haya, asante.
Okay, ni Bwana Mababu bila shaka.
Anasema Siriakus Mababu, jina la Kihaya hili. Na yeye alisema Wahaya, Wahangaza, Washubi wamepata elimu mapema sana.
Ya.
Sasa
No.
bila shaka na huyu ni Mhaya lakini anaishi Uhangazani. Kwa majina hayo, kwa majina haya ambayo ameyataja, basi inaonyesha na yeye ni Mhaya, lakini mkoa ni ule ule, mkoa wa Kagera.
Ya, ni mkoa mmoja, ni mkoa mmoja. Kagera. Sawa, Uncle G, na kwa mtazamaji pia unaweza kaweka comment zako hapo chini kwamba kwa upande wako wewe unazungumziaje ujio wa mkuu wa mkoa, lakini vile vile unazungumziaje kauli alizozizungumzia kuhusiana na huu mkoa na hususan makabila ambayo yanapatikana humu. Alitaja Wahaya, akataja Wahangaza, akataja Washubi na wengineo, lakini hao zaidi akazungumzia kwamba ni watu ambao wacheshi, watu wakarimu, watu ambao wanapenda kuongea, watu ambao wanapenda kusema ukweli wakiwa na jambo wakae nayo moyoni, yaani wanakuambia ukweli, wanakuchana.
Na wengine.
Vijana sasa wanasema wanakuchana live bwana, Uncle G umezingua. Kama umezingua wananyoosha moja kwa moja.
Kuna mtu anapiga simu hapa.
Okay.
Kuna simu inaingia hapa, niongeze sauti. Hello?
Halo, habari?
Salama, habari yako?
Aisee, safi. Habari za kazi?
Safi, tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Fakiru Hunde, natokea Kabanga Ngara.
Kabanga Ngara, ilipo ofisi ya Simamia TV.
Ya, hujakosea.
Bila shaka unatupata barabara. Sasa labda pengine katika swala zima la mkuu wa mkoa mpya wa Kagera, wewe binafsi umempokeaje?
Mimi binafsi nasema kwamba hiyo ni kianzio cha fursa. Naona kama ni fursa kwa
Ndio.
pamoja na wilaya zake na na mambo mengi.
Na pengine katika swala zima ambalo alizungumza katika speech yake, anasema bwana, nyinyi wakazi wa mkoa wa Kagera ni watu ambao mlipata elimu mapema na mnapoona jambo hamsiti kuchana live. Bwana. Sasa labda pengine atarajie kuwa mnampa ushirikiano wa hali ya juu. Hello? Hello? Naona swala la mtandao haliko sawa.
Okay.
Lakini alikuwa anasema, nimemsikia akisema kwamba ni fursa kwake kwa sababu analeta ujuzi na experience ya huko alipokuwa akiongoza. Kwa hiyo kwake anaona ni fursa.
Sawa, mimi naamini kwa hapo tumalize kipindi kwa sababu muda pia umetutupa mkono. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuendelea kupata simu. Naamini kwa mtazamaji ambaye amepata nafasi ya kutoa maoni yake kupitia Simamia TV basi ni vizuri sana. Lakini ambaye amekosa nafasi leo basi asikose kipindi kijacho, anaweza kashiriki kwa namba ambayo inapita hapo. Save, chukua namba, save kabisa, save Simamia TV, afu unaweza kutupigia muda wowote ambao tutakuwa na kipindi, tutakuwa na mjadala ambapo tunawafanyia katika studio zetu za Simamia TV Kabanga, au unaweza kufika studio zetu maeneo ya Kabanga ikiwa ni mkazi wa Ngara, maeneo ya kabisa wilaya ya Ngara ukiwa karibu. Lakini kama hata ukiwa mbali unatamani kuja kutembelea studio zetu na kutoa mawili matatu, uzoefu, vitu kibao, basi unakaribishwa kabisa. Uncle G, kama unakumalizia unaweza kumalizia.
Mimi tu nachoweza kumalizia ni kusema kwamba swala la ushirikiano kwa mtazamaji wa Simamia TV popote alipo ni swala zuri sana na litafanya tufanye mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo kama ulivyowashauri kusevu namba, basi wasisahau kusevu namba. Wanaweza wakashiriki kwenye mijadala yetu na vipindi mbalimbali na kutupa taarifa za huko mtaani.
Sawa, basi asante ambazo zipo mtaani.
Kuna 1 2 3, bwana waandishi njooni, sisi chap tunafika popote pale katika wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera wote, lakini tuna reporters mikoa tofauti tofauti.
Okay, asante sana.